Simulizi Nyayo za Marehemu. Sehemu ya tatu. Mtunzi Bonipate Mking. Mahali Bariadi mjini Kidinda. Ilipoishia. Acha matusi rafiki yangu, kumbuka kwamba mi na wewe hatujawahi kuonyeshana ubabe. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni Nzota, maana yake ni nyota. Kumbuka siku zote nyota ipo juu, nami nitabaki kuwa juu. Aliongea maneno ya kujitamba Nzota mdaa huo akinyosha mikono yake juu, huku wingu zito na jeusi lilifuatiwa na radi ya kutisha. Songa nayo. Hapo ndipo Nzota aliponyosha mkono wake kuelekea alipokuwa Angel. Mara ulitokea moto mkubwa ukieleka kwa Angel, lakini Angel alichukua ilizi yake toka shingoni mwake kisha akaishikilia mkononi mwake. Lile bonge la moto ulipokaribia kwa Angel, hapo ndipo Angel alipoitazama ilizi ile kwa macho yake mawili. Mara ghafla mwanga wa blue ulitokea kwenye macho yake kisha ukaingia kwenye ilizi iliye. Mara ghafla ilizi ilitoa mwanga ambao ulikutana uso kwa uso na ule moto, kisha moto ukasambaratika. Angel naye hakutaka kubaki nyuma, kwani hata yeye alianza kuandaa bonge la kibura ili kumwonyesha Nzota ya kwamba naye ana nguvu za kutosha. Lakini kabla hajasha kimbola chake, mara ghafla alitokea rafiki yao aliyeitwa Lemi. Eye Angel, nini shida? Mbona vita tena wenyewe kwa wenyewe? Lemi, ujue Nzota anazalau kabisa. Kwa nini unaongea hivyo Angel? Nieleweshe nielewe. Lemi, ujue kwamba jana tulikuwa kwenye ngoma ya ugeni. Ndiyo nakumbuka, maana nilikuwepo. Asa kama unavyojua kijana Isakwe alivyokuwa akivutia, kwani ni hansome sana. Yeah, kweli anavutia sana. Sasa bila kusita nimsogelea kijana yule na kumweleza jinsi gani ninavyompenda, lakini nashukuru Mungu alinielewa, lakini ajabu Nzota ndo anatoka kuniletea usariti. Lakini Nzota alikuwa kimya tu, mdaa huo wanaongea kati ya Angel na Lemi. Swali linakuja kwako Angel. Kijana Isakwe ni ndugu yako au sio ndugu yako? Ongea ukweli. Ndiyo ni ndugu yangu, lakini... Angel alikatishwa na Lemi. Lakini nini Angel mwenyewe umekubali ni ndugu yako, sasa utampendaje kaka yako? Kumbuka kijana yule ni mzuri sana, kwani hata mimi bila kuficha namtamani sana. Wakiwa wanaendelea kubishana, mara ghafla ilizi ya Nzota ilianza kutoa mlio mfano wa aramu, lakini ilizi ya Angel pamoja na Lemi zilianza kutoa mwanga tofauti tofauti. Ya Angel ilitoa mwanga wa blue, lakini ya Lemi ilitoa mwanga wa kijani. Ishara zile kila mmoja wao alikuwa akielewa kwamba mdaa ulikuwa umebaki mdogo, hivyo haraka walihitajika haraka kwenye mti mkubwa wa mbuyu ambao walikuwa wakitumia kwa ajili ya kikao na mikutano yao. Haraka haraka kila mtu alianza safari ya kwenda kwenye mti wa mbuyu. Angel aliinama na kupotea huku Lemi na Nzota wakitumia ungo kila mmoja wake. Na baada ya mdaa walikuwa wamefika sehemu ya mti ule. Asanteni sana wana kikundi kwa kuitikia wito wangu, aliongea Bibi Angel huku kasimama mbele ya wachawi wenzake. Leo hii nimewaita hapa kwa ajili ya kuwaambia kitu kimoja. Kwa wale wazee wenzangu, nahisi mnafahamu na mna kumbukumbu vizuri kuhusu sanduku la nguvu za kichawi ambalo lilipotea miaka iliyopita. Ndio, twakumbuka vizuri sana, waliitikia baadhi ya wachawi wenye kumbukumbu. Sasa katika kijiji chetu hiki, wahamiaji ni wageni ambao walikuwa wametoka kwa mdaa, hatimaye baadhi wamerudi, na kwa jinsi inavyosemekana ni kwamba kati ya wahamiaji hao ambao ni sawa na wakimbizi kuna wawili. Anameza mate. Kisha anaendelea. Ndio wanaweza kutupatia ramani ya kujua sanduku lilipo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Sasa basi, kuanzia sasa hivi tuwe makini, kwani mwenye ramani ukimwone unaweza kumfahamu. Na hisi wazee wenzangu tunakumbuka kila kitu. Ndiyo twakumbuka. Baada ya mdaa kikao kiliisha na kila mtu alipewa ruksa ya kurudi nyumbani kwake. Haraka haraka Nzota alipanda ndani ya ungo wake kisha safari ikaanza moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kwao na Isakwe, ambapo alishuka katikati ya kiwanja kisha akazipiga hatua mpaka ndani ya nyumba mpaka chumba alichokuwa amelala kijana Isakwe. Baada ya kufika alimchukua Isakwe kichawi kisha akazipiga hatua za taratibu mpaka nje, lakini kwa kijana Isakwe alikuwa akiiona kama ndoto kwani alikuwa kachukiliwa kichawi. Baada ya kutoka naye nje, hapo ndipo alipoamua kwenda naye kwao ili akalale naye chumbani kwake. Kabla ya yote, mara ghafla Lemi